Soma Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قفينا على آثارهم ثم قفينا على آثارهم على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu aliyyul azim wa sadaqa rasulul karim min shahidin. Naam, baada ya kupata dua hiyo ya ufunguzi, Dr. Nawaje Ali Mganga, fatafadhal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada njema mtume wa Allah, waongoza hafla hii wamenitaka nizungumze chochote, na kwa sababu sikujiandaa na chochote, basi nitasema chochote, sije nikaambiwa sijasema chochote. Na kubwa ambalo nafikiria nilizungumze baada ya kuambiwa niseme chochote ni matumizi ya fursa. Matumizi ya fursa katika jambo ambalo wengi wetu huwa hatuna habari nalo ni kwamba kila jambo lina fursa. Kila jambo lina fursa zake. Hutakiwi kuliacha jambo likapita bila kunufaika na hilo jambo. Maswahaba walikuwa kwa wao hata jambo dogo huwa wanachukua fursa, na kwa sababu Sheikh Nuruddin ameshafika, basi niseme machache kabisa katika hiyo matumizi ya fursa. Tuna fursa tatu mbeleni kwetu. Fursa ya kwanza, mgeni wetu Sheikh Nuruddin pamoja na jopo lake. Kwa hiyo tuitumie fursa vyema ili tusije tukajilaumu, kwa nini ametujia muonyaji, ametujia mlinganiaji, hatujamtumia ipasavyo. Kwa hiyo tuwe huru, mwenye kuchukua dondoo ama nukuu achukue, mwenye kutaka kuuliza maswali aulize, na mwenye kutaka kupata tu manufaa ya taaluma ya dini basi asikilize. Lakini fursa nyingine ambayo tunaweza tukaichukua ni kuanzia kesho siku ya Jumamosi na Jumapili, kuna fursa ya kitabu cha Allah, na hiyo ni fursa kubwa sana. Hakuna kitu chochote ulimwengu huu chenye fursa kubwa kama kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Yaani usiseme kwamba alif lam mim kwamba ni herufi moja. Kwa hakika ni herufi tatu. Alifu inajitegemea. Ukisoma alifu katika Qur'ani unapata thawabu 10, na ukisoma lam unapata 10, na ukisoma mim unapata 10. Kwa hiyo fursa hizo Jumamosi na Jumapili tujiandae vizuri. Kama sisi si washiriki kwa kusoma, basi tuwe washiriki kwa kuwa wasikilizaji, kwa sababu tukisikiliza zile thawabu na sisi zitakuwa zinatupata, kama Allah anavyosema, wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwa hiyo tufike kwa wingi, tusikilize na tutaraji rehma. Qari akisomewa aya yenye kutaja rehma, basi tumuombe Allah kimoyomoyo, kwa sababu hatutakuwa na fursa ya kutoa sauti kwenye mashindano. Lakini akisoma aya za adhabu tujikinge na hizo aya. Hiyo ni fursa ya pili tulionayo mbeleni kwetu. Na fursa ya tatu tulionayo ni fursa ya mwezi wa Ramadhan. Huu mwezi tulionao unakaribia ukingoni, mwezi wa Shaaban, tunakaribia Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu ambaye, yani alitumia lugha ya kifasihi, pua yake igaragazwe chini, mtu ambaye Ramadhani imemfika kisha hajafanyaje? Hajasamehewa. Sasa hiyo ni fursa adhim sana. Mitandao inatumia fursa. Nikupe mfano, wengine wana mitandao ya chap chap, sijui wengine sijui wana nini kwenye mitandao, matangazo mbalimbali ya bonus, wanatangaza bonus au bakshishi kwa Kiswahili. Lakini Allah fursa zake hazina mfano. Ukifanya sunna katika Ramadhani inahesabika kama ya Ramadhani, inaonekana kama umefanya 70, na Allah anazidisha zaidi ya hizo. Kwa maana hizi fursa tatu hala hala, chonde chonde, zisije ikakupita hata moja ukaja kujilaumu. Fursa ya mgeni tulionaye, fursa ya kitabu cha Allah na fursa ya mwezi wa Ramadhani. Tujiandae. Maswahaba katika kuchukua fursa ya Ramadhani walikuwa na kanuni yao, wanasema tulikuwa tunaishi mwaka mzima sisi Ramadhani. Kivipi? Wanasema tunajiandaa miezi 6 kabla ya Ramadhani, tunajiandaa kwa ajili ya kufanyaje? Kuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ikifika Ramadhani tunaishi kwa mujibu wa matunda ya Ramadhani miezi 5 iliyosalia. Kwa maana maisha ya maswahaba ilikuwa kama kwamba mwaka mzima walikuwa wanaishi na Ramadhani. Kwa hiyo sisi tuko karibuni kabisa, hebu tujiandae. Kama ulikuwa husali, hebu anza sasa. Kama ulikuwa hujawahi kujifunika vyema, uanze sasa, maana isije kuwa Mola wako Ramadhani. Lakini vile vile ikimaliza Ramadhani ama wakati wa Ramadhani, tuitumie vyema fursa ya Ramadhani. Ina mengi, tuhudhurie madaris mbalimbali, tujisomee Qur'ani, tufanye ibada zetu. Na maswahaba ama Uislamu ulipata nguvu katika mwezi wa Ramadhani. Maswahaba mwezi wa Ramadhani walifanya makubwa mno. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae vizuri ipasavyo, tukaze msuli kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tukifanya hivyo, kwanza matokeo yetu hapa chuoni yatakuwa mazuri. Pili, maisha yetu baada ya hapa duniani yatakuwa yako vyema. Kwa hiyo fursa hizi tatu tunachosisitiza hala hala, isije ikatupita hata fursa moja. Kwa vile mimi si msemaji na shekhe yuko nje anatusubiri, naomba tuniishie hapa, lakini hizo nasaha tatu muzishike. Wa ala hadha alqadri yakifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawaje Ali Mganga kwa nasaha chache ambazo Amezitanguliza. Naamini kila mmoja wetu atakuwa ni hadhiri kwa kile ambacho amekitanguliza. Naam, kama mnavyoona kwa sasa ndipo anapoingia Sheikh wetu Nurdeen Kishki, ishara ya kwamba tayari kwa kutupatia kile ambacho ametuandalia. Naam, kama tulivyotanguliza kusema awali, Sheikh atatumia muda mchache kuchokoza mada, na sisi kama wazungumzaji wakuu, kama wasikilizaji, tutapata fursa ya kuweza kuuliza chochote kile ambacho kitahusiana na kile ambacho atakiwasilisha au chochote kile ambacho utahisi kwake itakuwa ni muafaka. Kwa kila mmoja awe hadhiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo ya Sheikh. Na bila kupoteza muda, naendelea kusisitiza kwamba kwa wale ambao watakuwa na mahitaji ya CD mbalimbali, Dokta, kama ambavyo ametangazwa muda mchache uliopita, Sheikh Nurdeen Kishki, mbele yako ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ikiwa ni mjumuiko wanafunzi ambao wanasoma kozi za certificate kwa maana ya stashahada, wanafunzi ambao wanasoma kozi za diploma kwa maana ya shahada, vile vile wanafunzi ambao wanasoma kozi za certificate kwa maana ya astashahada, wanafunzi ambao wanasoma diploma pamoja na degree kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne, wapo dhahiri kwa ajili ya kusikiliza katika kile ambacho umekiandaa. Kwa tumie fursa hii kuweza kumkaribisha Mwalimu Nawaje aweze kumkaribisha shekhe wetu tayari kwa ajili ya kuhudhurisha kile ambacho amekiandaa. Karibu sana.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sasa moja kwa moja nimkaribishe mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki atuwasilishie kile ambacho amejaliwa na Allah, na naamini kwamba tutanufaika kwa mengi, na kwa sababu hapa chuoni Sheikh tuna kozi nyingi za utangulizi wa Uislamu, naelewa kwamba muhadhara wako utatusaidia vile vile kuwaongezea maalumati. Pengine darasani mwalimu wakati wa kuhadhiri ameeleza kwa ufupi, basi leo ile introduction to Islam naamini itakuwa ni kwa upana wake. Kwa hiyo moja kwa moja Sheikh Nurdeen Kishki tukukaribishe, falyatafadhal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi, walimu, viongozi mbalimbali wa chuo cha kwanza kabisa cha Waislamu nchini Tanzania, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani Leo hii kukutana nanyi katika ukumbi huu kwa mara nyingine tena. Nakumbuka takriban kama miaka miwili ya nyuma niliwahi kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'ani tukufu yaliyofanyika ndani ya viwanja hivi vya chuo, hasa ndani ya ukumbi huu uliotokana na mahema. Ndugu zangu, make ni ukumbi umetokana na mahema, lakini kama mnahisi neno hili la kudogesha, basi naomba nikwambieni, hata rais wa Libya, elimu yako lazima uulizwe umeifanyia nini. Hii ndiyo ukumbusho wangu au uchokozi wangu. Moja kwa moja nianze nanyi na hadithi ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyokuja katika Sahihu At-Targhibi wat-Tarhib ukurasa 298 juzuu ya 4, hadithi ya Muadh ibn Jabal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama. Lan, kwa wale wanaosoma lugha ya Kiarabu wanajua moja ya kazi ya neno au herufi ya lan, pamoja na kwamba ni miongoni mwa herufi za kukanusha, lakini pia ni herufi za kufanyaje? Ni ukanushaji wa moja kwa moja, yani kamwe haitonyanyuka nyayo ya mja siku ya Kiyama kuelekea peponi au motoni mpaka kila mmoja wetu apate kuulizwa juu ya mambo manne. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin, kamwe haitonyanyuka nyayo ya mja siku ya Kiyama, yani mtu hatoondoka katika kizingiti cha Allah, katika mahakama ya Allah, ama kuelekea peponi, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, au kuelekea motoni, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Lazima miongoni mwa mambo atakayoulizwa, jambo la kwanza ni mambo manne. Mtume anasema haya manne kayataja kama ramz, kama ni mambo muhimu makubwa, lakini kila mmoja wetu ajiandae kukutana na maswali kem kem, maswali mbali mbali atakayoulizwa na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatta yusala an arba'i khisalin, kwamba mtu hatoondoka kwenda popote pale siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo manne. Nitawatajia hayo manne kisha nitasimama katika pointi ninayoikusudia. Jambo la kwanza, Mtume anasema an umrihi fima afnah, lazima kila mtu aulizwe juu ya umri wake.
Umri wako uliumalizia vipi? Uliumalizia malizia vipi? Swali hili lazima tuulizwe, kwa sababu umri, ndugu zangu, ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe kama umma wa mwisho, kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tusitegemee kuishi kama alivyoishi mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anamjua mtume wa kwanza kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume gani? Kwenye mengine sauti zenu zinasikika, kwenye neno la mahema nimewasikia wote. Mtume wa kwanza ni nani? Mshagawanyika humu humu ndani. Adam ni nabii wa kwanza. Mtume wa kwanza kutumwa nani? Mtume maana yake nini? Kuna mwalimu wa Kiswahili hapa, nadhani unawafundisha Kiswahili vizuri mabwana, eh? Mtume maana yake nini? Mjumbe. Nabii Adam ni nabii, na kama atakuwa mtume hatakuwa mtume rasmi kwa sababu hakuwa na kaumu, hakuwa na watu. Mtu wa kwanza ni yeye na mke wake Bi Hawa. Mwanaye wa kwanza kabisa kuzaliwa wa kiume anaitwa nani? Qabil, sawa, na dada yake Kalima, na kina Habil na wengine na wengine. Sasa kama alikuwa mtume ni kama mwalimu tu wa familia yake. Mtume rasmi kabisa kutumwa nani? Nabii Nuh alayhi salam. Na kuna tofauti baina ya nabii na nani? Na mtume, sawa? Nabii ni annabiyu, mtume arrasulu, sawa? Si kila mtume ni nabii, lazima kila mtume awe nani? Narudia tena, si kila nabii awe nani? Mtume, lakini kila mtume lazima awe nani? Mfano mdogo hapa, niko na mashekhe wasomi hapa, walimu, malekcha nao hapa. Nyinyi ni wanafunzi, wao ni walimu, sawa? Hawa lazima walikuwa kama nyinyi, walikuwa nani? Wanafunzi. Leo wamekuwa nani? Walimu. Lakini nyinyi si lazima kuwa kama wao. Kweli si kweli? Kwa hiyo ukisikia fulani ni nabii, kaishia na unabii tu, utume hakupata. Nabii ni nani? Annabiyu man nubbia ilaihi, ni yule aliyepewa ilmu, taarifa, habari, ameteremkiwa na ufunuo, wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si kila aliyeteremkiwa na malaika kwa idhini ya Allah kwamba nenda kwa fulani mwambie 1 2 3, huyo alazimike kufikisha kile alichopewa, si lazima. Sawa jamani, eh? Ushahidi wa kwamba Adam ni nabii nini? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah amemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kafundishwa kwa njia gani? Kwa njia ya wahi. Na ndio maana tukasema Adam ni nani? Ni nabii. Lakini mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam. Haya, turudi kwa mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nabii si nabii? Ni nabii, eh? Ushahidi wa hilo, ametumwa, sawa? Kile alichoteremshiwa, ule wahi aliopewa, ule ufunuo aliopewa, zile ilmu alizopewa, kisha akaamrishwa sasa kwenda kufanyaje? Kufikisha, sawa, eh? Kwa hivyo ndugu zangu, tusitegemee kuwa na umri kama wa Nabii Nuh alayhi assalam. Nabii Nuh ni mtu wa pili mwenye umri mkubwa ulimwenguni. Wa kwanza ni Adam, Alipewa umri wa miaka 1000. Aliyemfuatia ni Nabii Nuh alayhi salam, yeye alipewa umri gani? 1000 kasoro 50. Niambieni watu wa hisabu, ngapi hizo? 950. Sawa eh? Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, akaishi kwao, akabakia kwao, kuwafundisha dini ya Allah kwa muda wa miaka 950. Wenzetu, yani mtu anakufa akiwa na miaka 200, wazazi wake wanalia kweli kweli kwamba kafa mdogo sana huyu. Mimi na wewe umri wetu ni amana, umri wetu ni dhamana, umri wetu ni neema, na tutaulizwa juu ya umri wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati, umri wa umma wangu mimi Muhammad, ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 hadi wapi? Hadi 70. Wa qalilun ma yujawizu dhalik, na ni wachache watakaovuka umri huo. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sote hapa tulipo ni watu wazima na tuna umri zetu na tuna rika zetu na tunatofautiana katika umri na rika, lakini pia hatujui nani atakayekuwa na umri mrefu zaidi na nani atakuwa na umri wa kati kwa kati na nani atakuwa na umri mdogo. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, fahamu ya kuwa iko siku utasimamishwa mbele ya mahakama kuu, mahakama isiyohitaji shahidi, mahakama isiyohitaji wazee wa baraza, mahakama isiyohitaji wakili, mahakama ambayo wakafa billahi shahida, wakafa billahi wakila, wakafa billahi hasiba. Allah atosha kabisa kuwa vyote hivyo. Ndugu zangu, hili la kwanza. La pili, wa an shababihi fima ablah, na ujana wako. Bala yabli ina maana kwamba umri wako uliumalizia katika njia gani? Uliuingiza au uliumalizia au uliupeleka katika mitihani gani na majaribio gani? Ujana wako. Ujana ni neema. Vijana wenzenu wana historia kubwa sana katika Qur'an. Kuna vijana 7 wa pangoni na mbwa wao, vijana waliolazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pango kwa muda wa miaka 300 na ngapi? 300 na ngapi? Na 9. Wamelala, wanaitwa Ashabul Kahfi. Walikuwa wakilalia ubavu mmoja miezi 6, kisha Allah anawageuza ubavu wa pili, wanalalia ubavu wa pili miezi 6 kwa muda wa miaka 309, mpaka wanakuja kuzinduka nywele zao ni zaidi ya hata waya za simu hizi zilizounganishwa kutoka mstimu hadi mstimu, kucha zao huwezi kuzitazama. Wana pesa za kale, wanakwenda dukani kununulia kitu, ikawa chanzo cha wao kukamatwa kwamba hizi pesa wamezitoa wapi. Lakini Allah anawasifu, anasema nini? Hakika yao walikuwa ni vijana Waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini Allah, anasema nasi tukawazidishia uongofu zaidi. Kijana, una nafasi kubwa ndani ya Qur'ani tukufu. Nabii Ibrahim alayhi salam, watu wake walimdharau, wakasema ni kijana tu. Vijana hata katika nchi yetu leo hawapewi haki yao ipasavyo. Nitakwambia wazi kabisa, utasikia unaambiwa kijana ni taifa la kesho. Wewe si mzee. Uongo kweli? Nyie wasomi mnajua kuliko mie. Kama hukutumika leo kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya taifa lako, kesho we babu kizee. Taifa la kesho ni watoto. Wataalamu wa lugha wapo watusaidie hapa. Taifa la kesho jamani nani? Watoto taifa la kesho. Wewe ndo taifa la leo. Kijana, taifa la kesho. Kesho we mzee, mwambie mimi kesho mzee. Mapema chukua chako mapema kabisa, nipe cheo sasa hivi duniani. Usisubiri kesho nitakuwa mzee mimi. Waambieni wakati mwingine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim alayhi salam walimwambia twende tuungane tukaabudie masanamu. Alikataa. Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Akatafakari, akatazama nyota, akasema ni watokeje hawa, ni watokeje hawa? Anajiuliza ni watoke vipi, maana hapa wamenikamata pahala pabaya. Akasema jamani, sikizeni, najisikia naumwa, siwezi kutoka. Walipotoka kwenda kusherekea sikukuu ya masanamu, akaja peke yake na shoka lake, kaanza kuyavunja masanamu yote yaliyokuwa yakisujudiwa, kupigiwa magoti, kuombwa, kubembelezwa, kutegemewa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha shoka kalipachika katika bega la yule kubwa lao. Walipokuja wakasema, man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Mahallu shahid, qalu sami'na fatan, wakasema tumemsikia kijana mdogo, yadhkuruhum, akiwataja vibaya, akiponda ibada hii ya sisi kuabudia masanamu. Yuqalu lahu Ibrahim. Tazama dharau, fatan yuqalu lahu, kijana anayeitwa Ibrahim. Wao walimdogesha, sawa si sawa? Lakini Allah, sikiliza alivyomtukuza Ibrahim. Allah anasema nini? Inna Ibrahima kana ummatan qanita. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Hakika Ibrahim alikuwa ni umma. Ibrahimu mmoja. Umma ni nini maanake? Ni watu wengi eh? Neno la umma, tafsiri ya aya hii ina maana kwamba alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Neno la umma lina maana tatu ndani ya Qur'ani. Umma ni mkusanyiko kama hivi. Yaani naweza nikawaambia Waislamu, nilikuwa mum, mashallah, nimepokelewa na umma mkubwa. Ni majority, ni wingi wa watu kama hivi. Lakini neno la umma ndani ya Qur'ani ina maana ya muda. Ukimwambia mwenzio saatika ba'da umma, nitakujia baada ya muda, subiri. Ushahidi wa hilo Suratu Yusuf. Mfungwa ambaye ametimiza kifungo chake na akatoka jela, Nabii Yusuf alimpa salamu, kamfikishie mfalme wa nchi, mwambie yuko mtu anaitwa Yusuf, msafi, mtukufu, mtakatifu, amebambikwa kesi na waziri wako fulani na mkewe Bibi Zulaikha. Huyu bwana kutoka nje, furaha ya nje, amani ya nje, uhuru wa nje, akasahau muda mrefu sana kufikisha huo ujumbe, mpaka mfalme alipoanza kuota njozi za kumtisha. Akakusanya wapiga ramli wa mji mzima, wakashindwa kujua maana yake.
Ndipo yeye akasema, nipelekeni kwa mfalme, ninaye mtu mwenye uwezo wa kukupa majibu sahihi ya ndoto yako. Akasema, na mtu nilikuwa naye jela, bingwa kutafsiri ndoto. Na ni kweli Nabii Yusuf alikuwa bingwa wa kutafsiri ndoto. Soma suratu Yusuf utaona habari zake. Kisha Qur'an nasema wadhakara ba'da umma, ndipo akakumbuka baada ya muda, baada ya kitambo akakumbuka kufikisha salamu za Yusuf. Na maana ya tatu ya umma ni mfano mzuri wa kuigwa. Inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim ni mfano, kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Kwa ndugu zangu, Nabii Ibrahim alayhi salamu alimdogesha akamwita kijana, lakini Allah anasema Ibrahim ni zaidi ya umma, ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa. Kwa ndugu zangu, jambo la pili ambalo kila mmoja wetu lazima aulizwe juu yake ni juu ya ujana wetu. Ashab shu'batul junun, kijana ni sehemu ya uendawazimu. Na miongoni mwa watu watakaoingia peponi siku ya Kiyama, watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana aliyekulia, aliyeleleka, aliyeishi katika ibada ya Mola wake. Kijana handsome boy, ana uwezo, ujana wake ukamruhusu kwenda disco, lakini akasema hapana. Ujana wake unamruhusu kufanya chochote, lakini anasema hapana. Vijana wenzake wanamshangaa, wanamwita mzee, wanamwita limbukeni, wanamwita mshamba, wanampa majina mengi kwa sababu hayuko kama wanavyotaka wao, anaishi kama anavyotaka Allah na mtume wake Muhammad. Miongoni mwa watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kijana aliyeamua kuachana na dunia na vurugu zake, akaamua kustick katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, fahamu ya kuwa ujana wako lazima uulizwe juu yake. Jambo la tatu, wa an ilmihi, na hii ndio pointi yetu, na ilmu, na lazima kila mmoja wetu aulizwe kutokana na ilmu yake. Madha amila bihi, umeifanyia nini ilmu yako? Nyote muko chuo mnasoma, nini malengo yenu? Yawezekana si kila anayesoma anajua malengo ya kusoma. Mwingine anasoma ili mradi tu aje kupata mshahara mzuri baadaye. Mwingine anasoma ni CV aonekane kwamba amemaliza chuo, ana degree. Mwingine anasoma ili mradi, kila mmoja ana sababu zake za kusoma. Mmoja katika mashairi wa Kiislamu anasema hivi: tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha yawman min ad-dahri. Kisha akasema faman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-asfuru shay'an ma'a an-nisri. Anaidhani kwamba riziki, maisha bora, mshahara mzuri, pesa, mali, vyote hivi vinakuja kwa sababu kutokana na uhodari wa mtu, ujanja wa mtu, nguvu za mtu, elimu ya mtu, basi ndege wa kawaida asingeweza kupata chakula chake pamoja na kipanga. Maana kipanga la tabia kuchukua hata ndege wadogo wadogo na kuwatafuna. Elimu yako lazima ulizwe. Na msomi aliye mbora duniani ni yule ambaye anasomesha kile alicho jifunza. Walidhalik, kati ya walimu na wanafunzi wepi bora mbele ya Allah, mbele ya jamii?
Nataka niwaulize wanaume, kati ya nyinyi wanafunzi na walimu wenu, wepi bora? Hamkupenda nini neno?
Wanaogopa satwa.
Eti mbora wenu ni yule aliyesoma kisha aka. Wewe umemaliza vyeti umetia kwenye kikapu, kwenye kabati lako, hufundishi, husaidii jamii yako, una ubora wewe? Walidhalika mwanawachuoni mmoja wakati anazungumzia ilmu na namna gani ilivyokuwa ndio hazina bora duniani, anasema huwa al-'adbu al-muhannadu laysa yanbu tusibu bihi madariba man aradta wa kanzun la takhafu alayhi lissa خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. Anasema elimu ndio mpango mzima. Elimu ni silaha tosha, ukiwa nayo mkononi yoyote yule una uwezo wa kupambana naye na hakuwezi, madama una silaha ya kimataifa ambayo ni elimu. Wa kanzun la takhafu alayhi lissa, elimu ndugu zangu ni hazina pekee ambayo humhofii mwizi kukuibia. Kati ya elimu na mali, kipi kinakulinda na kipi unakilinda? Mimi naona akina dada wako active zaidi kuliko nyie, si kwa nini Sheikh? Mabachela wengi hapa leo nifungishe ndoa.
Sana. Macho la mapacha
Maana mabachela unawajua kwa sura zao tu. Kwa taarifa yako, nenda katika Musnad ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad anasema laisa al-uzuba min al-islami fi shay, ubachela si katika Uislamu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal huyo.
Unachokonoa.
She tawakkal, kazi mnayo hapa eh? Nataka siku moja muandae kongamano kubwa ya madhara ya kutooa, afu nije niite mimi nije nifikishe mada,
Biidhnillahi taala itapendeza zaidi.
ila msikimbie siku hiyo, maana lakini niache maana sasa nikatoka nje ya topic. Mwalimu mzuri anasema ni yule anayeishi ndani ya mada yake.
Anaenda
Elimu ndio hazina pekee ambayo humhofii mwizi kukuibia. Kweli si kweli? Umeshawahi kusikia maisha yako pesa zimeibiwa au hujawahi kusikia? Ushawahi kusikia pesa zimeibiwa? Vifaa, gari imeibiwa, ushawahi kusikia? Ushawahi kusikia pikipiki, bodaboda imeibiwa? Nani kashawahi kusikia elimu imeibiwa? Shekhe wangu hapa, mwalimu wa Kiswahili, kaamka asubuhi, kafika pale darasani, hana E wala B wala C. Kwa nini? Jana kaja mwizi kafyeka maalumati yangu yote, hata alif b sijui. Ushakusikia? Kwa ni hazina pekee ambayo huwezi kuibiwa. Alafu akasema khafiful himli, ni mzigo mwepesi kupita maelezo kuliko mizigo yote. Hapa kuna walimu na degree moja, mbili, si ndio hivyo? Mpaka ngapi? Mpaka tatu. Wewe kumuona mtu mwenye degree tatu, mwalimu naomba nisimame, maana hata mliponipa kiti cha kukaa wengine wakasononeka wanataka kuniona. Ushawahi kumuona lecturer wako wa chuo mwenye degree tatu akitembea hivi? Ya bwana vipi? Ah, bwana mzigo mkubwa degree tatu shekhe. Ushawahi kuona? Nataka munijibu.
Hamjawahi eh? Kwa hiyo ndio yani neema ya elimu. Soma utakavyosoma, ni mzigo mwepesi kubebeka, sawa? Tena ni mzigo mwepesi kubebeka na utakuwa nao popote utakapokuwa. Yazidu bikathrati linfaqi, siri ya kuongezeka kwa elimu. Nani anataka elimu yake iongezeke siku hadi siku, material yake yaongezeke siku hadi siku? Nani? Nani? Walimu, angalia wanafunzi wenu hapo wote. Anasema ukitaka kiongezeke, basi elimu moja ya protokali zake huongezeka ikiwa na wewe unaitoa, huzidi kwa kutolewa kwake. Wayankusu, na hupungua, in bihi kaffan shadatta, ikiwa utakunja mikono yako. Ni kinaya ya kuifanyia ubakhili, kwamba hutaki kusomesha kile ulichokijua. Hapo ulipo, ukiwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wako vijana wenzako, Waislamu wenzako, Watanzania wenzako ambao wako darasa la saba, ambao wapo kidato cha pili, kidato cha nne, wanataka wafundishe hichi ulichokuwa nacho. Ndugu zangu, lazima tuulizwe juu ya ilmu ambayo tunayo na tunajifunza. Duniani ili upelekwe mahakamani lazima uwe na nini? Uwe na tatizo, au sio? Lakini akhera kila mmoja wetu lazima apelekwe mahakamani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, anamwambia hata Mtume Muhammad kwamba hata wewe tutakuuliza siku ya Kiyama. Lakini nianze na manabii na mitume. Suratul A'raf, ukifungua kurasa wa kwanza, sikiliza Allah anasema nini. Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Siku hiyo ya malipo, siku hiyo ya hisabu, tutawauliza wote ambao tuliwatumia wajumbe, mitume. Sisi mjumbe wetu, mtume wetu ni nani? Ni nani ndugu zangu? Ni Mtume Muhammad, eh? Lazima uulizwe siku ya Kiyama juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujumbe wake uliupokeaje? Ujumbe wake ulifanyia kazi kwa kiasi gani? Bali acha huko kaburini tu maswali yanaanza. Shekhe wangu, beba vyeti utakavyobeba. Shekhe wangu, uitwe utakavyoitwa. Uwe na digrii moja, uwe na digrii mbili, uwe una tatu, uitwe mpaka profesa, uitwe si mpaka nani. Kaburini ukiingia, malaika wa Allah watakuuliza maswali ya nursery school. Maswali ya nursery school. Sote tumepita nursery, si ndio hivyo eh? Si mnajua nursery school maswali ambayo wanafunzi wanaulizwa, man rabbuka, anajibu Allahu rabbi, si ndio jamani? Haya maswali ushakuuliza chuoni haya. Chuoni mnaulizwa maswali haya. Lakini shekhe, na ukubwa wako na usomi wako, kaburini swali la kwanza, man rabbuka, nani Mungu wako, nani Mola wako? Maswali ya nasari kaburini. Swali la pili, waman nabiyuka, nani nabii wako? Katika riwaya nyingine, wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje juu ya yule mtu aliyetumwa kwenu? Swali la tatu, wama dinuka, dini yako dini gani? Kwa hiyo maswali yapo, huwezi kuyakwepa. Allah anasema tutawauliza wale wote tuliowatumia wajumbe mitume, na tutawauliza wala nasalanna almursalin, tutawauliza hata mitume wenyewe. Ikiwa mitume wataulizwa, mimi na wewe tutapona?
Fungua Suratu Safat aya nambari 24. Sikiliza Allah anasemaje: waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo mmoja mmoja mbele ya mahakama yangu, hakika yao leo ni wenye kuulizwa. Huwezi kukwepa maswali. Bali katika Suratul Hijr aya za mwishoni Allah anaapa, anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, ninaapa kwa jina la Mola wako. Anaiapa ni yeye mwenyewe, ina maana anajiapia, si ndio hivyo eh? Lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza wote, hakuna atakayepona. Amma kanu ya'malun, juu ya yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Kwa maana hiyo tukubaliane mimi na wewe kwamba kila mmoja wetu lazima aulizwe. Tena Mtume anasema katika hadithi sahihi, inna ahadakum sayasaluhu au sayukallimuhu rabbuhu yawma alqiyamati bila turjuman, hakika kila mmoja wenu atamsemesha, atamuuliza Mola wake live, bila ya chenga, bila ya mkalimani. Unaweza ukasema mie mbona Kiarabu sijui, nitaelewa vipi? Na mimi nitakwambia, ulipozaliwa ulijuaje Kiswahili? Angalia namna Allah alivyokuwa fundi, bingwa wa mabingwa. Ukizaliwa Ulaya, ukianza kusema unasema nini? Dad, baba, tunamuita dad, si ndio wanaita baba zao? Haya, hapa duniani baba, baba. Angalia ufundi wa Allah. Huyu mtoto kamfundisha nani hii lugha? Mbona haongei Kichina huyu, anaongea Kiluguru? Kwa sababu kazaliwa chini ya milima ya Uluguru. Sasa huyu aliyekufundisha hizi lugha ambazo kusomeshwa popote umejua mwenyewe hivi hivi, ukisha kufa wewe unasahau lugha zote. Ukiamka lugha ya kimataifa moja, lugha ya Kiarabu. Hadi George Bush ataongea Kiarabu siku hiyo. Kwa ndugu zangu, elimu ni hazina nzito, ni neema kubwa, ni fani adimu katika ulimwengu huu, na wenye ilmu ndio waliofanikiwa, na kama huna ilmu wewe hamna chochote. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ewe Muhammad, waulize, wanaweza wakawa sawa wale wenye kujua na wasiojua? Jawabu nini? Hapana, hawawezi kuwa sawa. Kwa hii elimu unayoichukua, fahamu ya kwamba iko siku utaulizwa juu yake. Nataka nihitimishe ili tuweze kupokea maswali yenu. Mwisho akasema wa an malihi, na lazima kila mmoja wenu aulizwe juu ya mali zake. Min aina iktasaba wa fima anfaqa, uliichuma kwa njia ipi na uliitoa kwa njia ipi? Haya ni mambo manne muhimu kila mmoja wetu lazima aulizwe juu yake. Lakini tustik katika mada yangu kwamba elimu yako utaulizwa juu yake siku ya Kiyama. Na kuulizwa kila mmoja ni lazima, yategemea. Kuna watu wataulizwa muda mrefu, kuna watu wataulizwa muda mfupi. Mfano ndugu zangu, Mtume anasema katika hadithi, maskini na mafakiri, mafukara wataingia peponi siku ya Kiyama kabla ya matajiri kwa miaka 500. Akaulizwa Mtume, sasa matajiri wakati huo watakuwa wapi? Akasema wa ashabul jiddi mahbusun, na wale wenye pesa duniani watafungiwa selo maalum, watakuwa mahbusu maalum. Kwanza maskini mkatese, ingieni peponi baada ya miaka 500. Yaani umeshaingia, hata yeye akiingia akashakusahau, maana shavu dodo kwelikweli, peponi tena.
Ndugu zangu, kupelekwa peponi baada ya miaka 500 maana yake panafanyika ukaguzi wa mahesabu. Wakaguzi wa mahesabu, nyinyi mliosomea fani ya uhasibu, yategemea na kila kampuni. Kuna kampuni unaweza ukakagua kwa muda wa wiki nzima hujamaliza. Kuna kampuni siku moja tu, fedha zenyewe hakuna. Kuna kampuni inachukua mwezi mzima. Basi na akhera ni hivyo, inategemea na matendo yako namna utakavyohesabiwa. Kwa hiyo ukae ukifahamu ya kuwa elimu hii unayoichukua ina thamani kubwa, ina faida kubwa, imetajwa na kusifiwa ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuonyesha kwamba ni jambo muhimu sana na ni nyeti mno. Basi lazima siku ya Kiyama uulizwe juu ya elimu yako. Naomba nitosheke kusema hayo. Mwisho, kabla ya kukaa kitako kwa ajili ya maswali, niseme katika simu yangu leo asubuhi nimepokea message kibahasha kinachoonyesha mum hapa pana nusra, pana nusra. Kama ni kweli, nataka niseme ni sunna ya masahaba, si kosa. Saidina Umar ibn Khattab binti yake Bibi Hafsa alipofiwa na mume, alikuwa anawafuata masahaba, ambaye Abubakar, mwanangu Hafsa anaamka usiku na kameza msafu wote kwa taarifa yako, ampiga debe kiaina binti yake. Abubakar akanyamaza, akaenda kwa Ali, Ali binti yangu mashallah hivi na hivi. Ali kanyamaza. Ali akamwambia mimi sina mpango sasa hivi. Uthman akamwambia mimi bado sijajipanga. Saidina Umar akaenda kumshtakia Mtume, sema ya Rasulullah, nimewafuata maswahaba zako watatu kuambia kuhusu binti yangu. Mzazi anafurahi binti yake akistirika. Afadhali Ali kanijibu, Saidina Ali kanijibu, Saidina Uthman kanijibu. Huyu sahaba wako Abubakar hakunijibu, kanisonenesha, kanidharau. Mtume akamwambia usimchukulie Abubakar, usimkasirikie Abubakar. Mimi Muhammad nimemnongoneza, nimempa siri kwamba nitamuoa binti yako Hafsa. Sasa pale ulipompelekea anashindwa kutoa siri yangu, anashindwa kutoa jibu lolote, kapigwa na shock, akaamua kunyamaza. Kwa hiyo usimlaumu, nilimpa siri kwa binti yako ataolewa na mtu mbora kuliko Abubakar, kuliko Ali, kuliko Uthman. Na Ali ataoa binti yangu ambaye ni mbora kuliko binti yako, na Uthmani pia ataoa binti yangu. Kwa hiyo wema walikuwa wakiwapa nafasi hii watoto wa kiume kuhusu watoto wao. Sheikh Tawakkal anajua, na shekhe wangu Abu Msamaha, au sio? Itabidi wewe siku zote wewe unawasamehe, jina lako mwenyewe ni Msamaha, mashallah. Wanajua mashekhe ya kuwa katika vitabu vya Kiislamu mtu kumnadi binti yako kwamba kijana vipi umeoa, kijana ukitaka mimi ninaye binti karibu nyumbani, si aibu. Kwa hiyo ile jambo la mume limenifurahisha, ila niseme jambo moja. Nyinyi akija mtu wa mbali, nyinyi mupo hapa shekhe, maana nakuja mtu wa mbali, wa mbali kabisa, anachukua mbele yako, wewe upo tu. Siku nitafurahi kukiwa na ndoa ya watu 10, 20, 50, 100 hapa mumu hapa. Alafu maana baba msomi, mama msomi, mtoto anategemea atakuja kwa nani? Panyarodi. Mtoto nani? Atakuwa msomi tu.
Kwa hivyo kuna haja pia vijana siku moja waje wapewe mada kuhusu ndoa, maana hawajajua thamani ya ndoa na umuhimu wake, hawajajua. Naomba niwamalizie niwaambie, Imamu Abu Hanifa, imamu wa kwanza katika maimamu wanne. Huyu imamu alikuwa bingwa wa fiqhi, mpaka Imamu Shafi akasema alfuqahau iyalu Abi Hanifa, mafuqahai watu wa fiqhi ni watoto wa Abu Hanifa. Huyu imamu ni imamu alikuwa ni zaidi ya genius. Hakuna suali la fiqhi anaweza kuulizwa akachemka, atakujibu na utaridhika na majibu yake. Kafiwa na mke swala ya dhuhuri, kabla ya alasiri kazika mke. Wenzetu sio kama sisi. Sisi leo mtu anakufa leo, siku tatu yuko ndani kwenye freezer ya hospitali. Mateso mengine anapewa kabla ya marungu ya kaburini. Fulani hajaja, atamsaidia nini mtoto wake hata akija? Kwa hiyo kafa leo adhuhuri, kabla ya alasiri kazika, magharibi kapeleka posa sehemu, Aisha kachukua jiko kabisa. Imamu Abu Hanifa huyo, hakuna kulaza damu. Watu wakamuuliza Imam, dafanta alana zawjataka walam tusal walau suala almalakaini, mkeo umemzika hivi punde, hata wale malaika wawili wale Munkar na Nakir hawajashuka bado kaburini kuuliza maswali yao, tayari umeposa, tayari umeoa. Imam hii, Imamu Abu Hanifa akacheka sana. Sasa ili nikueleze Abu Hanifa kwamba hashindwi siku zote, nikurudisha nyuma kidogo. Siku moja walimuuliza swali, sema Imamu we, kuna mwanaume kaleta kipakti cha tende nyumbani kwake, akaamba mkewe, hizi tende za kwangu, usije ukazila. Kaenda kuswali, anarudi kamkuta mkewe kachukua tende, ndio kwanza ametia kinywani anakula. Akamwambia, we mwanamke, si nilikwambia usile tende zangu hizi? Sasa ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Imamu Abu Hanifa, tusaidie, huyu mwanamke atakuwa mama tende siku zote, ataishi na tende tu mdomoni. Akacheka akasema akate tende vipande viwili, lakini asipeleke mkono, yaani ulimi na meno visaidiane kukata tende. Akishakata vipande viwili, kipande akimeze na kipande akiteme. Matukio yote mawili kayatenda kwa wakati mmoja, hakuna talaka hapa. Siku nyingine kaja mtu, Imam, kuna mwanaume ana nyumba ya ghorofa moja, alimwambia mkewe, mke wangu sikiliza, mimi nina wivu sana, ishia hapa ground na first, huku mwisho kabisa kule, wapi kule kwenye sakafu usikanyage, watakuona wanaume nje huko. Siku moja mkewe ndo anapanda kwenye zile ngazi za mwisho, anataka aone mandhari, maskini kakaa ndani muda wote. Mwanaume anarudi, ah, unafanya nini kwa juu? Si nikwambia kuna kupanda ngazi hizi? Sasa ukiendelea kupanda nimekuacha, ukishuka nimekuacha. Imamu, huyu mwanamke ataishi kwenye ngazi milele na milele, tusaidie. Akacheka akasema ni swali jepesi sana. Aje mahrimu wake, baba yake mzazi, baba yake mdogo, maami, mjomba, kaka yake, mwanaye wa kiume, wamteremshe. Itakuwa kateremshwa, hakuteremka mwenyewe. Na kupeleka mbali ili swali la kuzika mke kabla ya asiri, magharibi kuposa, isha kuchukua mke, majibu yake utegemea yatakuwa ni majibu ya kimataifa pia. Na kumalizia visa vile vya mwisho, nikae kitako.
Mwanafunzi wake mmoja alichelewa siku moja kurudi nyumbani, karudi nusu ya usiku. Alikuwa naye nyumbani, alimpa shughuli zake kwamba hebu nifanyie hizi kazi za ndani. Mwanafunzi ana mke, mkewe mume aliporudi saa 6 usiku, mwanamke ana pressure, anamwambia umeniacha roho juu juu, sijui na wasiwasi, pengine umeliwa na fisi au na mnyama porini, kwa sababu wenzetu njia zao si kama za kwetu, hakuna kurudi na gari nyumbani, kwa miguu tu. Kwa kuwa umenitesa sana na kuniarifu leo unarudi, utachelewa kurudi, na hata umeshindwa kunitumia mtu hata kijana, basi nimeweka nidhiri sitokusemesha mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri. Mume anza kubembeleza mke, kawa bubu kawa kiziwi, anajibu kwa mabega tu. Mume kakasirika, unanihukumu vipi? Twende ukamuulize Imamu Abu Hanifa, ni dharura ya siku moja, unakataa kunisemesha mimi mume wako? Akasema basi, naye akapanic. Ukiendelea kunikalia kimya, hauko tayari kunisemesha mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, ujue ndio talaka yako. At-talaqu almuallaq. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya talaka ya aina hii. Wako waliokubali inaswihi inatuka, na wako ambao wanasema haituki, bimaana haiswihi. Adhana ya alfajiri imebaki nusu saa, mume anasema nakosa mke, bora ningemwacha, lakini na mimi kwa kuwa nikaweka sharti ndio talaka yako, nakosa mke. Akaenda kwa Imamu Abu Hanifa, kamkuta ndio anatoa salamu, anaswali qiyamul layl. Sema Imamu, niokoe, ndoa yangu imekwisha. Akamhadithia, akacheka, akasema hili dogo sana hili. Sema Imam dogo vipi, time muda? Akamwambia tangulia, nakuja. Imamu hata utafanya nini? Hata kusemesha huyo. Akasema wewe niachie mimi. Haongei mke wangu namjua na msimamo, akishapandisha vioo na tinted kali haashushi tena. Akamwambia wewe nenda tu. Ndugu zangu, zimebaki dakika 5. Kijana pressure inapanda, pressure inashuka, mara achungulie dirishani, imamu yuko wapi? Mara afungue mlango, imamu yuko wapi? Kumbe Imamu Abu Hanifa kaja nyuma, kachukua pembe la ng'ombe, Allahu akbar, Allahu akbar, kapiga adhana feki. Mwanamke akashusha pumzi, ndugu zangu, mume wangu, mume wangu, njoo niko haki, samani sana, nimetimiza nidhiri yangu. Unajua nidhiri ibada, yufuna binadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mume, mke wangu, adhana feki hii, adhana feki hii, kaokoa maisha, kuokoa. Kwa hiyo namkubali Abu Hanifa, umkubali? Kichwa si kichwa, genius sio genius. Siku moja akamwendea bwana Imamu, we tunakwenda mtoni kukoga. Sasa tukishavua zile nguo tunaoga, tuelekee kibla vipi? Kibla tuipe uso, bega la kulia, bega la kushoto, mgongo. Akasema jamani, hata kuoga niwafundishe mie? Akasema sasa maswali yenu yameshakuwa ya kitoto. Akasema afadhali mugeukie pale mlipoweka nguo zenu ili mwizi asije kuwaibia. Alikuwa imamu hatari sana, bingwa kweli kweli katika fiqh. Sasa ndio anaulizwa, umezika mke kabla ya alasiri, magharibi unaposa, isha unaoa. Unadhani atakosa jibu huyu imamu? Niliyokupa picha fulani fulani hapo, mifano yake michache, atakosa? Akacheka akasema kweli kabisa, najua watu watasema sana. Ingekuwa hapa Uswahilini shekhe wangu tungesema nini? Mtu mzima hovyo, hata haya hana, mke umezika leo. Wengine wangesema yeye ndo kaua huyo, kamuua yeye huyo, alikuwa mpendi huyo, si ndio mtasema hivyo? Lakini wenye kujua thamani ya ndoa, kulala usiku mmoja hali ya kuwa ni bachela, tatizo kubwa. Akasema jibu la kimataifa, sikiliza jibu la kimataifa, mke wangu amekufa akiwa kwenye ndoa, na bahati sana mke wangu. Mie leo na utu uzima na mvi zangu hizi, usiku wa kwanza nalala nikiwa bachela.
Nikaogopa nami kufa usiku huu wa leo, nikakutana na Mola wangu hali ya kuwa bachela. Ndio maana nikaona fasta fasta nioe. Sasa kazi kwenu, mabachela kwa ngapi? Mkono juu, mwogope Mungu anakuona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Allah ibarik fik.
Mimi kila mwenye masikio amepata kuyasikiliza kwa utuo, na sina shaka pengine muda mfupi kuanzia sasa lolote linaweza likafanyika. Bila kupoteza muda sana, muda umekwenda sana, lakini tutatoa nafasi za maswali na utaratibu utakuwa ni kama ifuatavyo. Tutachukua maswali 6, kwa maana upande wangu wa kulia maswali matatu, maana upande wa wanawake, vile vile upande wa wanaume maswali matatu, na swali moja litatoka mbele, la pili katikati na la tatu mwisho kwa pande zote. Kwa hiyo unapopewa nafasi hiyo ya kuweza kuuliza, tafadhali nenda moja kwa moja kwenye swali lako, usije ukaanza kufungua mada nyingine tafadhali, ili tuweze kupata maswali mengi kwa kadiri itakavyohitajika.
Habib Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ibarik fik.
Nashukuru sana Sheikh Al-Akh Nurdin Kishki kwa kweli mazito sana aliyozungumza. Kuna taarifa Sheikh, nataka nikupe kidogo kuhusiana na jambo ambalo umelisema mwishoni na kusisitiza sana. Mimi nafundisha chuoni hapa tangu mwaka 2007.
Mashallah.
Imetokea kwa kumbukumbu yangu katika chuo hiki nimeshuhudia ndoa mbili tu katika chuo hiki tangu 2007 katika msikiti wa chuo.
Du.
Kwa hiyo ni hatari sana. Halafu nafikiri siku za kama miezi miwili hivi iliyopita kulikuwa na suala la Islamic Foundation wali organize, yani vijana, ndoa ya pamoja kwa wale ambao walikuwa wangeweza kupata fursa hiyo. Kwa bahati mbaya sana, na taarifa zilifika chuoni hapa kwamba kuna wafadhili walipatikana wangeweza kuwalipia vijana mahari tena na furniture zile za ndani ya nyumba pamoja na cha kuanzia katika maisha. Ametokea kijana mmoja tu katika chuo hiki.
Du. Inna lillahi.
Ametokea kijana mmoja yupo tu, naweza kuona yuko pahala fulani na
Unaogopa sana eh?
fursa ilikuwa hata vijana kwa 50,000 ungeweza kupata fursa hii.
Unaogopa sana
Kijana mmoja tu alitokea. Kwa hiyo hilo tunalo Sheikh Kishki pia ulijue.
wachache, unaogopa sana ndoa.
Lakini pia pamoja na kuwa umeona kwamba kuna watu wana kesi
Inshallah tutakualika siku moja biidhnillah, uje upige
Tuwape ndoa
iliyokuwa umeizungumzia Sheikh Kishki, inazungumzia kuhusiana na watu wanaotoka nje ya chuo wanataka kuja kuoa ndani ya chuo
ndoa biidhnillah.
eh?
kama umezungumza. Ni kweli. Lakini pia siku hizi hata nakumbuka kwenye kitivo cha sheria kuna mtu anapitia pale akitaka kuoa, yuko nje ya hapa ya chuo anataka kuoa. Hilo ndio tatizo shekhe la waoaji wakati huu. Kuna watu wanataka yule ng'ombe wa Nabii Musa yule, yaani wanataka kuoa watu ambao sidhani kama wapo watu hao, yaani wale wa innaha baqaratun safra faqu launuha tasurru
Mm.
Rasulullah.
nadhirin, au wale wanataka kuoa.
Mm.
Kuna mtu tumempropozia mabinti watatu wanne, wote anasema hawana vigezo na sifa. Unatakaje? Utakuta mtu anazungumzia bwana, mimi nataka mwanamke mwenye shingo ndefu kama ya twiga. Unampata wapi mwanamke Sheikh Kishki mwenye shingo ndefu kama ya twiga? Si afadhali kama ingetokea hivyo, kama ni mambo ya kuchekesha kweli, mtu angeenda kuoa twiga kabisa miguuni.
Lakini pamoja na hivyo, Sheikh Kishki, labda niseme kwamba katika mambo ambayo yamenistaajabisha, pengine na hili unaweza kuja namalizia Sheikh, na hili pengine unaweza kuja kuweka comment baadaye. Mimi pia nimeona kuna message moja ilikuwa inarushwa sana katika magrupu mbalimbali. Nafikiri kama sikosei, ilikuwa nasema hivi: siku hizi waoaji ni wale wanaoa mathna. Sasa wewe ng'ang'ania masala ya furada, uzeekee kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nafikiri tutakuwa ni ujumbe kwa wale mabachela wote pamoja na mabachelors.
Uzeekee wapi?
Na kutokana na wasaa wetu, kutokana na dakika kadhaa ambazo mwalimu amezitumia
Huyo alioa wapi kule wa The Islamic wapi?
na mawili huku, na kwa kadiri muda utakavyoruhusu tunaendelea kuyaruhusu maswali haya.
Ni afisa udahili.
Naomba radhi bwana, kwa sababu sio dakika sana, nitakuomba nikupe kitu tuzungumzie. Kuna huyu mtu anaitwa Hamza, anajiita Nabii Hamza, sasa hivi anamuita Shekhe. Amepoteza vijana wengi sana hapa Kibaha hapa, kwa sababu ametengeneza mfumo kama Dini 7. Ningeomba kidogo Shekhe utueleze juhudi gani unazifanya kwa nusuru watu. Nimelizungumza hili kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamehama makwao ni shemeji yangu, yaani mume wake lazimika amwache kwa sababu amehama nyumbani kwao, ameenda kuishi na Hamza. Hamza amejiita nabii juzi kama sikosei, nabii something.
Yeah, asante. Shukran. Mwalimu ile
Yule ni admission officer yule.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
admission.
Afisa udahili.
Naenda moja kwa moja kwenye swali. Swali langu, Sheikh Nurdeen Kishki, tunakaribia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuna mada ya namna ya kuiendea Ramadhani hususan katika masuala mazima ya mwezi.
Anaitwa Yahya.
Kuna mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Tunaomba hekima zako juu ya kuliendea hilo. Salamu alaikum.
Anaitwa Suleimani yule. Mwaka wa 3.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe bwana
Nitaandika.
Huyo ndo
una nusu ya dini bwana, hongera sana.
nashukuru sana.
Hawa jamaa umeshindwa kuwapa dawa shekhe. Shekhe, naomba jamani, takbir. Huyu bwana anasemekana ndio yule shujaa. Huyu ndio yule shujaa wetu wa MUM. Katika wanafunzi wangapi, mabwana harusi wangapi walioozeshwa na Islamic Foundation? Watu 20 wametokea wadhamini kupitia kwa taasisi ya Kiislam, The Islamic Foundation. Wamelipiwa mahari, furniture pengine na mambo ya kuanzia maisha. MUM mzima aliyotokea ni huyu peke yake. Shekhe, nataka nikupe zawadi ya Mtume. Mtume anasema atakayeoa amekamilisha nusu ya dini yake. Hongera sana, una nusu ya dini. Hawa ambao mpaka leo hawajaoa, sijui, fanyeni mahesabu mkikaa darasani, ikiwa kuoa kuna kupelekea nusu ya dini, ina maana kabla ya kuoa dini iko chini ya ngapi? Sasa utajua wewe una robo, una thuluthi ngapi ya dini. Shekhe, hongera sana, barakallahu fiki. Haya, swali la tatu.
Kwa mtoa mada Sheikh Nurdeen Kishki, na swali lenyewe liko direct kabisa katika mada. Katika mambo ambayo ameyazungumzia, swala moja ni katika elimu, na tunafahamu ya kuwa jambo la kwanza ama wahi wa kwanza kushuka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kuhusiana na swala la ilmu. Lakini pia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, katika mambo ya kwanza ilikuwa pia ni swala la ilmu. Lakini ukitazama umma wa Kiislamu wa leo, swala la elimu tumelipiga pembeni au hatuna mpango nalo. Sasa ni nini kilichopelekea mpaka kufikia katika hali hii umma wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hilo ndio swali langu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika mazungumzo yako ya kwanza ulikuwa unatoa kwamba binadamu wa kwanza kuishi miaka mingi alikuwa ni Nabii Adam alayhi salam. Ukasema wa pili alikuwa ni Nabii Nuhu, kwamba Nabii Nuhu ameishi kipindi cha miaka 1000 kasoro miaka 50. Sasa je, tunafahamu kwamba Nabii Nuhu alifanya kazi yake ya da'wa ya utume miaka 950. Je, alipewa utume akiwa na mwaka mmoja au alipata utume akiwa na miaka mingapi? Shukrani.
Kuna ambaye anauliza, swali langu ni mwanaume anataka kuoa na akakubali sharti la kumuonesha binti au mke, lakini alivyokwisha muona mwanamke yuko katika milki ya mume wake, mwanaume akakataa kumpa elimu au kumwendeleza. Je, mwanamke anatakiwa kuondoka au anatakiwa afanyeje? Hilo la kwanza. Swali la pili, je, mtoto wa Kiislamu kukataa
Assalamu alaykum. Pia kwa nafasi akina dada hapa waweze na wao kuuliza. Muulizaji wa kwanza anamzungumzia bwana mmoja anayejiita Hamza Isa. Anasema amepotosha watu wengi sana. Miongoni mwa watu aliowapotosha ni shemeji yake. Mna mpango gani kukabiliana na hali hii ya bwana mmoja aliyekuja akiwa ana nembo ya Uislamu, amevaa joho la Kiislamu, lakini amekuwa kinyonga, mara askofu, mara shekhe, mara Nabii Ilyas, mara sijui nani. Ni kweli shekhe huyu mtu yupo? Na katika jiji la Dar es Salaam nakumbuka mwaka jana jopo la mashekhe walimuita na kufanya naye mdahalo. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa walioalikwa, lakini nilikataa kwenda kuzungumza naye. Sababu zilizonipeleka kukataa kuzungumza naye ni nyingi, lakini niseme moja. Kwa jinsi nilivyomtazama, nimeona ni mtu ambaye hana hadhi, hana nafasi ya kupewa nafasi ile ya kuitwa na mashekhe, jieleze, mdahalo, akaeleza, wakati ni zaidi ya kinda. Mnajua kinda, eh? Ndege kinda ni zaidi ya kinda katika elimu ya dini. Ilikuwa aitwe, apewe nasaha, aambiwe 1 2 3, aelimishwe, awekwe darasani, na si kumfanya ni mwenza au ni rika kwamba tuzungumze naye kama rika yetu. Allah walipe waliofanya kazi hiyo, wamekaa naye akasema amebadilika. Tunazo klipu zake akikiri kupotoka na akasema njaa ndio imenipelekea huku, tunayo. Lakini pia tunayo klipu nyingine akisema nilikuwa na mashaitani hapo awali. Katibu wangu ndugu Masawe akamleta mpaka TV Imani. Nikamwambia huyu bwana mimi hakuniingia moyoni, japo mnasema kweli. Baada ya muda karudi na staili yake. Mwanzoni alikuwa anakuja na staili gani? Ya kuhubiri dini ya Kiislamu makanisani, sio? Baadaye akaja na staili kwamba yeye ni Nabii Ilyas. Yaani mtu kashakufa siku nyingi, Wa inna Ilyasa lamina almursalin. Sawa eh? Wewe unasema ndio Ilyas, yani roho yake imetoka imekuvaa wewe. Baadaye anasema Nabii Isa hakufa, no, amekufa, na mkombozi wa dunia ni Yesu, hata Mtume Muhammad ni mfuasi wa kwanza wa Yesu. Tumefanya research kidogo, tumemfuatilia, tumegundua anatumiwa na njaa inamsumbua, si msomi wa dini ya Kiislamu hata kidogo, hajui kusoma Qur'ani, anaikosea Qur'ani kuanzia matamshi, lafdhi mpaka hata tafsiri yake. Hivi karibuni nilikaa na baadhi ya mashehe nikawaambia huyu dawa yake kuitisha press conference na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imshughulikie kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemshughulikia mtu mmoja anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito ni Mkristo, sawa si sawa? Alikuwa akihubiri dini gani? Ya Kikristo, sawa si sawa? Kwa kuwa waliona anatoa mafundisho yasiyokuwa sahihi ndani ya Ukristo, anahubiri ndivyo ilivyo kitabu cha Biblia, serikali imemchukulia hatua, ama sio? IGP mwenyewe Sirro aliwahi kukaa naye, hatimaye amepelekwa mahakamani na sidhani, sijui kama hukumu yake ni bado au sio bado. Sasa ikiwa Tito Mkristo alikuwa akiuchezea Ukristo, amechukuliwa hatua kali tena ya haraka kabisa, basi nitumie nafasi hii niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchukulie hatua Bwana Hamza Isa, bwana mmoja anaishi Kibaha Misugusugu, anadai kwamba ni Muislamu, anadai anahubiri kitabu kitukufu kitakatifu Qur'ani tukufu, lakini anapotosha na anafanya maksudi kupotosha, anachanganya baina ya imani na imani, anakwenda katika makanisa mbalimbali kuhubiri Qur'ani. Wakati Muislamu akisema leo akihubiri kwamba Yesu si Mungu, upande wa pili wanakuja juu, ni kashfa inaitwa, sio? Lakini Hamza Isa anakaribishwa kwa mapana na marefu makanisani kukosoa Uislamu, kuchafua Uislamu, kuupaka matope Uislamu, na anashangiliwa na waumini wa Kikristo katika makanisa mbalimbali, na serikali imekaa kimya. Sasa Hamza Isa anaweza akaleta uvunjifu wa amani katika nchi hii, kwa sababu Waislamu tayari wamekwisha panic, wamekwisha kasirika, na hivi ninavyoamini hawajawahi kumuona live tu, wakimuona naamini wako baadhi ya watu wenye jazba wanaweza wakamshughulikia, na wakimshughulikia itakuwa tayari uvunjifu wa amani katika nchi hii imekwisha tokea. Sasa kabla wananchi kuchukua hatua mikononi, serikali mshughulikieni Hamza Isa kwa kukashifu dini ya Kiislamu kama mlivyomshughulikia yule bwana anaitwa Nabii Tito. Dawa yake ni hii, mimi ninavyoona. Wako watu walinifuata, bwana shekhe, mtungie khutba nzima Ijumaa, ukikaa kwenye mimbar ya veterinari ukifoka unafoka wewe, mkanyage. Nikamwambia nitampandisha huyu, nitazidi kumpandisha huyu, huyu jifanye kama hatujawahi kumuona, na ikibidi huyu kukosolewa kwa sababu anapotosha watu, yale makosa yake tuyatafute namna ya kuyajibu, lakini tutafute watu ambao, kwa sababu mimi na message yake anasema Tanzania nzima, wallahi wabillahi watallahi, tazama dharau yake, anasema Tanzania nzima hakuna shia anayeweza kukaa na mimi isipokuwa watatu: Kishki, Mohamed Idi, Walidi. Kweli mimi naamini hao mashehe watatu waliowataja kuna watu wana elimu kuliko wao, wallahi naamini katika nchi hii. Huoni kwamba anatafuta mashehe wale maarufu wanaonekana kwenye ma TV, sio kiki hiyo. Kwa hiyo vyombo vya habari viko mbele yangu, sauti yangu hii irushwe, serikali ipate maneno yetu kwamba tunaudhika, tunakasirika, tunakashifiwa na Hamza Isa kuhubiri dini ya Kiislamu ndivyo sivyo, na wala si Muislamu. Hamza Isa ni Mkristo aliyevalishwa kanzu akafundishwa aya mbili tatu ili kuchezea Uislamu. Leo akisimama shekhe akaamua kuchallenge Ukristo, ataambiwa uvunjifu wa amani, si ndio hivyo eh? Ameingilia dini nyingine, ndivyo sivyo? Hamza Isa, serikali mshughulikieni.
Narudi kwenye swali kwa haraka haraka, nini sababu iliyopelekea umma huu kutojua umuhimu wa elimu wakati sura ya kwanza iliyoteremka inahimiza elimu, Nabii Adam amefundishwa elimu? Ndugu zangu, sababu ziko nyingi, mimi nitaje moja tu. Man jahila shay'an adahu, asiyekijua kitu, thamani ya kitu, asiyekujua hakuthamini, ama sio? Waislam tumeshindwa kuelewa thamani ya elimu, na ndio maana tuko nyuma katika hatua ya elimu. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba tumeshindwa kujua thamani ya hicho kitu. Kwa hivyo tusaidiane kwa pamoja, mashehe mbalimbali, wahadhiri mbalimbali, madai mbalimbali, kueleza umuhimu wa elimu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, ili Waislamu wazinduke, wajue kwamba kumbe hili jambo lina thamani kubwa sana. Swali lingine ambalo nimeulizwa, vipi hivi karibuni tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah tufikishe salama salmin. Mwezi ukishawadia, kuna mgogoro mkubwa baina ya Waislamu. Unapoingia ni fujo na unapotoka ni fujo. Ndugu zangu, kauli za wanawachuoni zipo tano kuhusiana na ikhtilafu ya matali ya mwandamo. Kauli zenye nguvu kuu ni mbili. Kauli ya kwanza ya jumhur, Imamu Abu Hanifa ambaye tumemzungumzia hivi punde, Imamu Malik, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa watatu msimamo wao, mwezi popote utakapoandama Muislamu unatakiwa kufunga. Imamu Shafi'i katika maimamu wanne, yeye akasema hapana, kila mji wana mwezi wao, wanakuona kwao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameafiki kauli ya Imamu Shafi'i. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen ameafiki kauli ya Imamu Shafi'i. Kwa hiyo masala haya ni masala ya ikhtilafu. Madama ni masala ya ikhtilafu, ukiona kauli ya jumhur, maimamu watatu Abu Hanifa, Malik, Ahmad, kwako wewe ndio pana mshiko zaidi, umeridhika zaidi na hoja zao, fata kauli zao. Ukiona hapana, mimi nafata kauli ya Imamu Shafi'i, fata kauli ya Imamu Shafi'i. Mimi msimamo wangu, wanaofunga kwa kufata popote wako sahihi, na wanaofunga kwa kufata mwezi wa nyumbani kwao wako sahihi, kwa sababu kauli zote hizi pana wanawachuoni, kuna wanawachuoni ambao wametangulia kuyasema. Ilmuhimu tusigombane. Sisi watu ajabu sana, eti ibada inatugombanisha. Ibada inatugombanisha. Tusigombane, tusionyeshane vidole. Kwa kuwa anaifunga hakufungii wewe, au haikufunga hajakufungia wewe, achelewe kufunga hajakufungia wewe, kamfungia Mola wake. Mola wake ndio mwisho wa siku anayejua nani amepatia zaidi. Swali lingine, swali la mwisho, kijana ameuliza swali zuri sana. Nabii Nuhu umetuambia ana umri, sasa huo utume kauanza akiwa na umri wa mwaka mmoja. Inaonekana umezingatia sana. Ni aya ya Qur'ani, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, amekaa kwa watu wake. Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, ama hakika tumemtuma Nuhu kwa watu wake. Falabitha fihim, amekaa kwao, alfa sanatin, miaka 1000, illa 50 aman, isipokuwa kasoro miaka 50. Kwa sigha ya aya hii, ametumwa kwa watu wake, amekaa nao miaka 950. Akili ya kawaida haikubali kama alikuwa mwalimu na mtume kwa kipindi chote cha miaka 950, ama sio? Inawezekana utume aliuanza akiwa bado ni mtoto mdogo. Qur'ani haikufafanua, sijawahi kuona aya iliyosema alipewa utume akiwa na umri gani, au hadithi inayosema alipewa utume akiwa na umri gani, ila tosheka wako mitume waliopewa utume wakiwa angali vijana wadogo. Ushahidi wa hilo, Nabii Yahya alayhi salam, Allah anasema ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, alafu wa atainahu alhukma sabiya, tumempa hukma. Tunasema nini Kiswahili kizuri Sheikh? Tumempa sheria, yani ndio anapewa sasa utume ule na anapewa kile kitabu angali akiwa sabiyan, mtoto mdogo. Kwa hiyo dhahiri yaonyesha hawezi kupewa akiwa na mwaka mmoja, hajui atendalo, bado ni mtoto. Inaonekana akiwa bado mtoto mdogo kama alivyopewa Nabii Yahya alayhi salam. Ama umri hasa siwezi kukudanganya, sijawahi kuona popote pale, wallahu a'lam.
Sheikh Daktari, alwaqt.
Uliza kina mama, mimi nijue hapa hapa.
Kwa upande wa kiume tunaomba kama ulivyokwenda niweze kuuliza swali moja kwa upande wa kike, nalo ni hili lifuatalo. Je, akampenda mwanaume akamuomba amuoe. Je, mwanaume akikubali akikataa, ni mazingira yapi atumie kufikisha taarifa? Maana wanawake wanadharaulika wakisema hisia zao.
Taarifa ipi? Soma nisikie hiyo ya mwisho.
Yaani kwamba wanawake wanadharaulika wanaposema hisia, nioe, wewe unamdharau.
Ndugu zangu, jamani, tumsalie Mtume jamani. Shekhe, naomba manake namna walivyocheka hata swali limeshanitoka. Wewe soma, mimi hii nikiwa nimeshika hii mic nisomee nikiwa na kujibu.
Je, ni sahihi mwanamke akimpenda mwanaume akaomba muoe akakataa? Je, ni mazingira yapi atumie kufikisha taarifa? Maana wanawake wanadharaulika kusema hizi.
Taarifa ipi sasa ya kumfahamisha kwamba anampenda?
Yaani amefikisha mara ya kwanza.
Si kosa kwa binti wa Kiislamu kumpenda kijana wa Kiislamu kwa ajili ya kumuoa. Si kosa wala sio aibu. Nisikilizeni vizuri, bali naweza nikasema ni bahati. Sio kila mmoja ameoa kwa kupendwa, wengine tumetafuta sisi wanawake, uongo kweli? Lakini bahati mbaya penye miti ndo hakuna wajenzi. Zama za Mtume wanawake walikuwa wanajitokeza kinaga ubaga, wanasema kabisa nioe. Mwanamke mmoja aliwahi kumsimamisha Bwana Mtume katikati ya msafara wake, nioe. Mtume ameinama muda mrefu, anaona haya kujibu chochote. Maswahaba wakaokoa jahazi. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, niozeshe mimi. Mtume akamwambia nenda katafute mahari. Kaenda kahangaika, karudi, sijapata kitu. Kamwambia nenda katafute wewe, kaangalie tena. Akasema nina mashuka mawili ya kujifunikia. Akasema mashuka yako siyataki. Akaba katafute hata pete ya chuma, akaenda katafuta, akakosa. Mtume kasimama tuna yule mwanamke na maswahaba wengine. Mtume akamwambia wewe una kitu gani katika Qur'ani? Akamsomea baadhi za aya au sura, akamwambia yule binti, nakuozesha huyu sahaba wangu kwa mahari yake, mahari yako iwe Qur'ani. Akamuozesha. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo si kosa binti wa Kiislamu kukwambia unioe, wala sio dhambi. Na ikitokea hukumu hitaji, hana vile nataka nini sijui vigezo, maana sijui kigezo gani. Kigezo cha kwanza ni dini. Uzuri unafifia, unakufa, sawa. Kila kitu kina, isipokuwa dini peke yake haiwezi kuondoka. Kwa hiyo kama ana dini inatosha. Ikiwa ata hukumpenda, hulazimishi, Qur'an haikulazimishi, fankihu ma taba lakum minan nisa. Mjibu vizuri, usimwambie sitakupenda, sio vizuri, utamvunja moyo. Mwambie bwana, umechelewa kidogo, juzi tu mzee kaniposea. Basi yeye mwenyewe atafurahi kwamba umemjibu vizuri. Ah bwana, unajua vigezo tatizo. Ah, usimwambie hivyo. Usimwambie hivyo. Shetawaka, tumalize jamani. Nimehudhuria kesi yenye kufanana kidogo na hiyo. Kesi yenye kufanana kidogo na hiyo. Kuna kijana wa Kiislamu maeneo ninakoishi huko, sitaki kumtaja jina lake, aliletewa na familia yake. Mwanamke wa kwanza akamkataa, wa pili kamkataa, wa tatu kamkataa. Wakamchunguza kwamba anaswali msikiti gani, shekhi gani anamkubali. Wakamkuta kwamba ni miongoni mwa wafuasi wangu, wakanijia, wakaja naye, ana matatizo gani?
Tunamletea wanawake wa kwanza wa pili wenye dini. Tena sijui mwanamke wa katikati wa pili, mama anasema roho imeniuma kumkosa binti yule, hakuna mkwe mzuri kama yule. Wakati namsikiliza kanitamkia neno moja mwanzoni nilikuwa silijui kidogo, nilikuwa nimepitwa na wakati na mimi. Sasa nafikiri na nyinyi hayo mnaendekeza sana. Kalaba shekhe, mimi nina ubovu wangu, sikumuelewa mimi, nikahisi mgonjwa hawezi kuoa. Kaamba wewe mbovu, wewe unaumwa. Ah, na ubovu wangu tu, una dharura ya kutooa? Hapana. Baadaye akanifafanua ubovu wake, ana choice yake, ndio ubovu eti. Kaambia Uislamu pia umekubali kuwa mtu na kivutio, hakuna tatizo. Lakini sifa zote nne, mara nyingi Mtume anasema, Mtume hakuagiza tuoe wanawake kwa sifa nne. Watu wengi hadithi hiyo wanaielewa vibaya, wanadhani Mtume kasema oweni wanawake kwa sifa nne, kwa ajili ya mali yake, uzuri wake, ukoo wake na dini yake. Wanawachuoni wa lugha walikuwa wanatofautiana juu ya jumla hii. Wako waliosema jumla inshaiya na wako waliosema ni jumla khabaria. Ni jumla khabaria. Mtume hakusema enyi wanaume oweni wanawake kwa vigezo vinne, hakusema hivyo. Anaeleza tu, anatoa habari tu, taarifa ya habari tu. Mara nyingi wanawake huolewa kwa mambo manne. Kama hukumuoa kwa sababu ya mali, utamuoa kwa ajili ya uzuri wake. Kama hukumuoa kwa ajili ya uzuri wake, unaoa kwa ajili ya familia yake. Kama hukumuoa kwa ajili ya familia yake, utaoa kwa ajili ya dini yake. Kisha akaja kukokoteza dini. Baadaye nikamuuliza, haya, ubovu wako nini? Mimi nitakutafutia. Sheikh Tawakkal, naongea kitu tu, Allah anashuhudia. Akanambia chupa la bia. Kaambia wewe mbona msera? Huu sera mbele ya shehe wako, mama yako asema, shehe, napenda mwanamke mwenye mguu mkubwa kama chupa la bia. Ndio chupa la bia hiyo. Mwisho utalewa, utakunywa bia. Kwa hivyo yafaa binti wa Kiislamu kukwambia naomba unioe, na wewe swali istikhara, ukiona na kufaa mashallah oa, ukiona kwamba hakufai mpe majibu mazuri, usimvunje moyo binti wa Kiislamu. Wallahu a'lam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.